Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa Ndugu Rajabu Fadhili ametembelea eneo lililotengwa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa katika mkoa wa Shinyanga wilayani Kahama kupitia Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa.
Kwa kupewa eneo hili, lakini ichukuliwe kwamba sisi tunakuja kujenga hospitali hiyo kama wawekezaji pia. Kwa ni sehemu ya wawekezaji, wala mtu asije akafikiri kwamba tumepewa hiki. Hapana, sisi ni wawekezaji, tunaboresha huduma, tunasaidiana na serikali yetu kuboresha huduma za afya, na hata kama angekuja mtu mwingine pia angeweza kuomba eneo kwa mradi wowote, ukiwa kiwanda au hospitali kama hii. Kama nilivyotangulia kusema kule, hili ni jukumu sasa tunaipa wilaya ya Kahama, chama na jumuiya ya wazazi, lakini pia mkoa wa Shinyanga, chama na jumuiya ya wazazi. Na sisi kule taifani tutakuwa tunashusha maelekezo na miongozo mbalimbali, lakini wenye jicho na mikono ni chama wilaya ya Kahama na mkoa wa Shinyanga kwa ujumla.
Mwenyekiti amesema kuwa sababu kubwa ya ujenzi wa hospitali hiyo katika mji wa manispaa ya Kahama ni kutokana na hali ya ukuaji wa kasi wa mji na kuwa Kahama inapokea na kuingiza wageni wengi.
Shinyanga kwa maana ya Kahama, ninyi mnajua jiografia ya nchi hii, lakini pia nguvu na uchumi wa wilaya ya Kahama na mzunguko wa fedha hapa. Kwa tunafikiri kwamba ni wilaya, ni manispaa inayokuwa kwa haraka, mzunguko wa pesa upo, lakini pia mahitaji. Hospitali hii itakapokamilika itahudumia Tanzania hii, kwa sababu this is a special hospital and a teaching school. Kwa hiyo itahudumia Tanzania, lakini of course hii mikoa iliyoko jirani na wilaya zilizoko jirani, kwa maana ya Nzega, mkoa wa Tabora, ukienda Uvinza, sehemu hizi za Mwanza, kwa sababu huduma, watu tunatoka sehemu mbalimbali kufuata huduma kadri ya ubora utakavyokuwa. Kwa hiyo hii itahudumia Tanzania, lakini itahudumia zaidi kwa karibu wilaya na mikoa iliyoko jirani. Labda niseme sasa, hii hospitali ilikuwa iende Kigoma, lakini kwa kuwa serikali inajenga hospitali ya kanda ya rufaa na tayari tulikuwa tumekwisha kupata hekari 100 Kazuramimba pale Kigoma, lakini sasa kwa kuwa serikali inakuja na kitu kikubwa kama ambacho na sisi tuna kiplani, tukaona hapana, hatuwezi kupeleka huduma sehemu moja. Kwa hiyo ndio maana tukatafuta eneo mbadala, na baada ya kushauriana tukaona tuilete wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kahama Mboni Mhita amezishukuru jumuiya zote za wazazi CCM na kusema kuwa wilaya ya Kahama wapo tayari kupokea miradi hiyo mikubwa na tayari wameshakwisha kutenga eneo lenye ukubwa wa hekari 28 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali na hekari 25 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA, vikitegemewa vyote kujengwa na Chama cha Mapinduzi kupitia Jumuiya ya Wazazi Taifa.
Naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia uongozi wake umeonyesha ni jinsi gani ambavyo jumuiya za Chama cha Mapinduzi, nikiwa na maana jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT pamoja na vijana, wako mstari wa mbele kuweza kuyaishi maono ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama wanakahama, mimi nikiwa ni mkuu wa wilaya ya Kahama hapa, baada ya kusikia hayo, baada ya kuambiwa kwamba mheshimiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa ana nia madhubuti ya kujenga hospitali ya kisasa kwenye wilaya ya Kahama, na kwa kushirikiana na wawekezaji mbalimbali ambao wanao wako tayari kuja sasa. Sisi tukasema sisi kama wanakahama sasa tuweze Na sisi sasa kutoa eneo ambalo litakidhi mahitaji yale ambayo wanayo. Na kama mnavyoona hapa ndo tuko kwenye hili eneo ambalo kuna heka 25 kwa ajili ya chuo, lakini kuna heka 28 kwa ajili ya hospitali. Yote ni maandalizi ya sisi kama wanakahama kupokea mradi huu mkubwa wenye nia ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo ilani ya Chama cha Mapinduzi iliahidi na serikali iko mstari wa mbele. Kama tulivyosikia, mradi huu ulikuwa uende kwanza Kigoma, lakini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kule tayari kuna kitu kabambe wanakishusha. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo serikali na upande wa pili chama, hospitali ikijengwa hapa, mwekezaji anajenga hapa, basi ili mradi maendeleo yanakwenda kwa kasi, na sisi tunaendelea kushukuru. Lakini kama wanakahama tunausubiri huu mradi kwa hamu na tuko tayari kutoa ushirikiano wowote ule ambao utahitajika kwa ajili ya ufanikishaji wa mradi huu.
Nikiripoti kutoka Kahama, mimi ni Jonas Rafael wa Mohab TV.